Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunafahamu sakata la msanii Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto halijawahi kuisha, kwani kila mmoja anatetea upande wake. Mwanadada Hamisa Mobetto anadai msanii Diamond Platnumz hajawahi kumkubali mtoto Dylan kama ni damu yake. Lakini msanii Diamond Platnumz aliwahi kuruka live kwenye ukurasa wake wa Snapchat na akaanika ukweli wote kwamba Hamisa Mobetto alimwekea mipaka, lakini pia alimpa masharti kama anataka Dylan awe mtoto wake au kama atamkubali Dylan kuwa mtoto wake basi ni lazima amuoe Hamisa Mobetto. Na ikumbukwe kipindi hicho msanii Diamond Platnumz anapewa hilo sharti na Hamisa Mobetto. Hicho kipindi alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamama Zari the Boss Lady. Kiufupi Diamond aliwaaminisha mashabiki zake kwamba Hamisa Mobetto alikuwa akimtumia mtoto wake ili mradi tu msanii Diamond afanye matakwa yake. Sasa msanii Diamond kwa kipindi hicho hakuwa na chaguo, akaamua kuendelea kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamama Zari the Boss Lady, na wala hakuhitaji mambo yakawa mengi, hakuwa tayari kumwacha Zari na kumuoa mwanadada Hamisa Mobetto. Lakini kwa kipindi hichi tunafahamu Hamisa Mobetto tayari ana ndoa yake, ameolewa na Stefano Aziz Ki na anaendelea na maisha yake. Sasa Diamond akaamua kuanika ukweli huu baada tu ya kuona Hamisa Mobetto tayari amekwisha olewa, hivyo basi yeye kama baba anahitaji kumhudumia mtoto wake Dylan ili mradi tu yale matumizi ya baba, lakini pia upendo wa baba aweze kuupata. Ni kama vile Diamond kwa sasa hivi anatetea damu yake, yani anamuhitaji mtoto wake Dylan. Kama Hamisa Mobetto ataona ni vigumu sana kwa yeye kuonana na mtoto wake akiwa naye, basi Diamond adai kwamba yupo tayari mtoto huyo aje kuishi naye, kwa sababu pale nyumbani kuna mama yake mzazi, lakini pia kuna dada yake ambaye ni Esma Platnumz. Sasa siku ya leo mwanamama Zari the Boss Lady ameamua kumtetea au kumkingia kifua msanii Diamond Platnumz. Ameruka live kwenye ukurasa wake wa Snapchat, na baada ya kuruka live akaamua kuongelea hii issue ya msanii Diamond Platnumz inavyosemekana kwamba amemkataa mtoto wa Hamisa Mobetto kwa madai ambayo Hamisa yeye binafsi amekuwa akisema kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond alimkataa mtoto wake licha ya kwamba vipimo vya DNA vilionyesha waziwazi kwamba Dylan ni mtoto halali wa msanii Diamond Platnumz. Sasa Zari ameruka live siku ya leo akaongea na kudai kuwa kuna kitu hakipo sawa kati ya Diamond pamoja na Hamisa, kwa sababu kitu pekee ambacho Zari the Boss Lady anakifahamu kwa msanii Diamond, bana Diamond ni mwanaume ambaye anapenda sana watoto, lakini pia ni mwanaume ambaye hawezi ikapita siku moja hajawasiliana na watoto wake. Sasa Zari ameamua kumtetea Diamond na kudai kuwa ni baba bora na ni baba mzuri sana, na ameshuhudia swala hilo kwa watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Anakuambia haijawahi kupita siku basi Diamond hajampigia watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Sasa Zari anashindwa kuelewa hichi kitu akimwingii kabisa akilini, namna ambavyo Diamond anawapenda watoto wake, inawezekana vipi Diamond akamkataa mtoto ambaye ni Dylan? Sasa Zari akaongea, lakini pia akaamua kumshauri Hamisa Mobetto, yeye kama mzazi anajua maumivu ya mtoto kutoishi na baba yake au kutopata ule upendo wa baba. Zari the Boss Lady anadai yeye ana experience na kitu hicho ambacho anakiongelea baada tu ya mume wake Ivan kufariki. Basi watoto wake watatu walipitia kipindi kigumu sana kwa namna ambavyo baba yao alikuwa akiwaonesha upendo, hivyo basi iliwawia vigumu kuishi bila ya baba. Sasa anayaona yale maumivu ya mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan. Ukiangalia tangu amezaliwa mpaka leo hii mtoto yule ana miaka 7, basi hajawahi kupata mapenzi ya baba yake mzazi ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Na Zari anadai huenda wote wakawa na makosa, lakini pia huenda kwa yeye binafsi alivyoona anadhani msanii Diamond Platnumz anasema ukweli. Huenda Hamisa Mobetto kweli alimzuia msanii Diamond Platnumz kuonana na mtoto wake mpaka afanye hilo sharti lake, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Diamond anaishi na watoto wake, namna ambavyo anawafanyia surprise, anawanunulia zawadi, yani ule upendo kutoka ndani ya moyo wake kwa watoto wake ni kitu ambacho kinaonekana hata kwa watu ambao wamemzunguka, na ndio maana Zari the Boss Lady hichi kitu akimuingia akilini hata mara moja, kwa kuona eti Diamond amemkataa mtoto wake ambaye ni damu yake kabisa. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, na ndio maana akaamua kuruka live na kuongelea hiyo issue, kwa sababu yeye na yeye pia anahusika katika swala hili la Hamisa Mobetto, kwa sababu kipindi ambacho Diamond alikuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi ndicho kipindi hicho hicho msanii Diamond Platnumz alichepuka na Hamisa Mobetto na wakafanikiwa kupata huyo mtoto ambaye ni Dylan. Na unaambiwa Diamond aliogopa kumkubali yule mtoto kwa mara ya kwanza, lakini baadaye aliongea na mke wake ambaye ni Zari the Boss Lady kwamba bana, mimi nimechepuka lakini nimepata mtoto hivi na hivi. Basi Zari akakubali kumlea, lakini unaambiwa mwanamama Hamisa Mobetto hajahitaji kabisa kuwa karibu na msanii Diamond Platnumz mpaka amuoe, yani alimpa sharti la kumuoa ndipo awe karibu na yule mtoto. Sasa Zari na yeye ameamua kumtetea Diamond, lakini pia kusema ule ukweli wote ambao ulikuwa umefanyika hapo nyuma. Ni kama vile sisi hatufahamu ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea mpaka Diamond afikie hatua ya kumkataa Hamisa Mobetto au kukataa yule mtoto wa Hamisa. Ni kitu gani ambacho kilimsababisha akamkataa? Watu wengine wamekuwa wakizungumza na kudai kuwa huenda Diamond alikumbwa na hofu ya kumpoteza Zari na ndio maana akaamua kukataa kwamba ile mimba sio ya kwake, kwa sababu unaambiwa Hamisa baada ya kupata ujauzito basi alifika nyumbani kabisa kwa Zari na kudai kuwa bana, mimi nimepata ujauzito wa mwanaume wako na anahitaji nihudumiwe. Sasa Diamond alikataa na kugoma kuwa sio ujauzito wake, na mtoto pia alipozaliwa basi Mama Dangote baada ya kumuona, unaambiwa Mama Dangote alizungumza na Diamond kuhusiana na huyo mtoto na kudai kuwa huyu mtoto ni wa kwetu, hebu mkubali tufanye maelewano, tutamlea vipi huyu mtoto. Sasa Zari ameanika siku ya leo na kudai kuwa mwanadada Hamisa Mobetto ana yake ya moyoni, na kama ana yake ya moyoni basi asimnyime haki huyu mtoto ya kuwa karibu na baba yake, kwa sababu huyu mtoto atakapokuwa bila baba baadaye akiuliza au akimuuliza mama yake, kwa nini baba yangu namuona tu kwenye TV, namuona ana enjoy, lakini hajawahi kabisa kuja kunitembelea na kunifurahia mimi, mama atajibu kitu gani? Sasa ni ile kitu itakuja kupandikiza chuki kati ya mtoto pamoja na mzazi ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Sasa Zari amemshauri tu Hamisa kama atakwenda kumsikia siku ya leo, bana, hebu kama kuna tofauti za wazazi wasimuingize mtoto, mtoto anahitaji upendo wa baba, lakini pia ukiangalia yule mtoto ni wa kiume, hivyo basi mtoto wa kiume anajivunia sana akiwa na baba yake zaidi tofauti na akiwa na mama yake, na kama ambavyo Zari ameshuhudia kwa watoto wake watatu ambao waliishi bila ya baba baada tu ya mume wake kufariki, aliona ni maumivu kiasi gani ambayo watoto hao walipitia kwa kipindi ambacho baba yao hakuwepo nao. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.